Shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu kwa kusimama hapa kwa kibali cha kuweza kushuhudia yale aliyonitendea.
Ndiyo. Amina mama.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa sababu nimekuja hapa na mwaka na tangu nimeingia hapa ni mwaka wa pili karibu unaisha.
Ndiyo. Sawa mama.
Nilikuwa najikongoja kongoja tu kwa sababu nina shida ya miguu na mgongo kwa muda mrefu, lakini nilikuwa naendelea kupatapata nafuu hivyo hivyo, lakini sio kupona kabisa.
Ndiyo. Sawa.
Ila safari namshukuru Mungu nimepona kabisa, namshukuru Mungu sana.
Mpe Yesu makofi ya heshima zaidi ya hapa.
Nilikuwa naumwa na magoti na nyonga za mgongoni huku zilikuwa zinauma.
Aha.
Yaani nilikuwa siwezi hata nikitaka nitandike kitanda siwezi kupiga magoti pale kwenye kitanda nikashusha mashuka vizuri siwezi.
Ndiyo. Aha.
Na kuna kipindi tulikuwa tunampeleka mzee wangu hospitali aliumwa, tukampeleka India na mimi nikatibiwa huko.
Ndiyo.
Nikaambiwa nisishike mzigo unaozidi kilo 5.
Sawa.
Lakini sasa hivi ninashika ndoo ya lita 20.
Sumpe Yesu makofi ya heshima kabisa. Wow.
Hata juzi tulivyokuwa na maombi hapa yale ambayo baba alisema pigeni magoti na msamehe wale ambao mmewaweka moyoni hamjawasamehe, sameheni kabisa.
Ndiyo. Sawa.
Nilikuwa siwezi kupiga goti, lakini siku hiyo nilipiga goti.
Ehe. Oh my God. Sumpe Yesu heshima makofi. Ukiona mtu analia ujue haikuwa kitu cha kawaida.
Nilipona kupitia baba.
Ndiyo.
Kuna siku alisema anaonana na watu mmoja mmoja, sio ya wiki zilizopita, mbeleni kidogo.
Sawa. Ehe.
Nikaja baba akanifuata pale, nikamwambia baba, goti langu halikunji.
Eh. Sawa.
Japokuwa nilikuwa nimeshapata nafuu lakini halikunji kabisa. Na pale hospitali nimeenda wakaniambia, wakanipa na namba za dokta wa Muhimbili.
Ndiyo.
Niliambiwa nikafanyiwe operation niwekewe gololi za plastiki kwa sababu wamefanya x-ray wakasema mifupa yangu imegandana, haifanyi kazi, haina uteute.
Sawa. Ehe.
Nikaja hapa baba wakati anawaona watu mmoja mmoja, nikamwambia baba, akaniambia usikubali.
Ndiyo. Mm.
Akaniambia hiyo usije ukakubali kwenda kabisa, Mungu amekuponya.
Wow.
Alafu nikawa
Ndiyo. Ehe.
nilikuwa nimelala, nikaota baba akaja amevaa nguo nyeupe, amesimama kwenye nyumba moja hapo kule kule nyumbani kwenye kibaraza cha juu, ameshika mpira na kuna watu wengi wako pale kama vile kuna michezo.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Ah. Mm.
Baba akanirushia mpira nikaudaka.
Sawa.
Nilivyoudaka kuangalia baba ameshuka ameondoka.
Eh.
Nikasema mbona mchezo hauendelee, baba ameshuka.
Ndiyo.
Kugeuka nyuma kushoto nikakuta viatu vimemwagwa vingi chini.
Eh. Eh.
Nikasema ngoja nitafute viatu vyepesi kwa sababu mimi siwezi kuvaa viatu vizito.
Sawa.
Nikatafuta kiatu kimoja nikavaa mguu wa kulia nikakuta kimenienea.
Ndiyo.
Yule muuzaji akasema cha pili hamna, hakioni.
Eh.
Kugeuka kidogo namuona mama.
Mm.
Mama akawa akaniokotea kiatu cheupe akaniambia vaa hiki.
Mm.
Nikavaa kikanienea.
Mm.
Akanipa na cha pili vyeupe.
Wow.
Nikavaa vikanienea na vyepesi. Kuangalia mama ameondoka.
Sunaona sasa. Mpe Yesu heshima na utukufu, ameponywa miguu na oh my God.
Kwenye ndoto ile nilivyoamka, nikasema mimi huu ni uponyaji.
Eh.
Baba ananitupia mpira na udaka alafu anaondoka, ni uponyaji nimeudaka.
Kabisa. Haya, sawa.
Nikamwomba Mungu pale, nikamshukuru Mungu, nikarudi nikalala.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio maana nasema nimepona kupitia baba, kupitia madhabahu hii.
Oh.
Kwa kweli tuiamini.
Mpe Yesu heshima na utukufu. Una neno jingine, una ushuhuda mwingine mami?
Neno lingine namshukuru tu baba na mama, Mungu aendelee kuwaweka na waendelee kutufundisha na tuendelee kumwamini.
Kabisa. Kwa kweli.
Mungu awabariki huko walipo, warudi salama, tunawasubiri.
Amen. Pige Yesu makofi mazuri.